Yes bana, ni siku nyingine tena, naitwa Bongo5 Network, tuko mitaa fulani kabisa ya Madale na huku ni ndani ndani kabisa, lakini ni ushuani kwa sababu si kitoto mpaka kufika huku, na tumebahatika kukutana na mrembo ndani ya kasiri lake. Nana, kwema?
Kwema mambo.
Unyama, mambo vipi bwana?
Poa. Poa.
We, nimeingia tu hivi ndani, sijavuka hata kuingia mlangoni, kuna kutana na Range mzee. Hii imekuwaje tena
Eh, hii ni Range Rover Velar.
bwana we?
Mm.
Nyumba kali, renji kali, unawezaje kufanya yote mzee mama?
Mm. Eh?
Tupe siri.
Hii sijafanya. Hii nimepewa zawadi na mpenzi wangu.
Na nani tena? Mani, ni yupi huyo?
Kwani nyinyi mnamjua yupi? Wewe unamjua yupi?
Maana sisi okay, yani by the way, wapenzi wanaotajwa ambao wanahusishwa ni wengi. Kwa hiyo kuna mbunge mara na nani, unajua tena vitu kama hivyo.
Mm.
So mimi nataka tu kujua kwa briefly ni nani ambaye amefanya makubwa.
No, hizo ni zilipendwa. Nina like 2 weeks in a relationship mpya. So hii relationship ni mpya kabisa
Yaani una wiki mbili kwenye mahusiano yako?
kwenye mahusiano, yeah.
Wiki mbili tu.
Wiki 2 tu, only 2 weeks.
Na gari juu.
Yeah.
Bwana we. Renji
Mm.
mpaka na namba kabisa, plate number umeamua kuandika Nana Dolls 1. Kwa tegemea Nana Dolls 2, 3 na zitakuwa ni na hii.
Six. Uh-uh. Next ni G-Wagon.
Bwana we. G-Wagon. Nana Dolls kwenye ubora wake. Mambo ya range. Jamani, jamani. Na amekuambia ni kiasi gani cha fedha ambacho ametumia kununua range?
Honestly sijui. Aliniambia tu nitakupa zawadi. Yaani kama utani tu. Utani utani tu, yani ilikuwa utani. Akaniambia, unajua mimi Nasma nakupenda sana.
Okay. Hivi mimi kuna kitu nataka kujua kutoka kwako kwa sababu muda mrefu sana sijakuona kwenye mitandao.
Nikama
Kulikuwa kuna nini ambacho kinaendelea? Au ndo alikukataza kabisa usijihusishe na mitandao?
no, hajanikataza. Hajanikataza kujihusisha na mitandao. Hapa recently sijua mambo mengi yametokea. Kwa hiyo ilibidi, I think so mimi tu ni watu wengi tuliamua kutake a break na kuona like what's going on, tujue tunafanyaje na kinaendelea nini.
Okay.
Yeah.
Okay, wako ambao wanakutazama wewe kama kioo, hususan mabinti wa kike, kwa sababu wewe ni miongoni mwa mastaa ambao mnafanya vizuri, lakini una sehemu pazuri pa kuishi, yani una mahala pazuri pa kuishi, mjengo mkubwa na wa maana. Leo hii mtu anakuona tena na range, unasema kwamba umepewa zawadi. Labda kwa haraka haraka mtu ambaye angetamani kujua, labda una nini cha kuambia mabinti ambao wanatamani kufikia kama wewe, kwa sababu si kitoto, nyumba kali pamoja na range kali, ghafla ghafla.
Yeah, okay, so mi nachoweza kuambia mabinti wadogo ni kwamba wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Mi of course nilikuwa nataka ninunue gari, lakini mi napenda G-Wagon. Na hata ningenunua gari kwa hela yangu, ningenunua G-Wagon, nisingenunua Range. Lakini ni Mungu tu, mtu kamleta mtu kaniambia nakupenda sana, ananipenda mpenzi, nataka nikuoe. Kamwambia okay sawa. Alafu akaniambia tu, unajua mimi nakupenda sana.
Okay.
Kuonyesha nakupenda nitakupa zawadi. Zawadi gani? Akaniambia wewe utaona. Kwa hiyo leo tu nimeona nimeletewa gari, so asante sana mpenzi wangu popote ulipo.
Hivi huyo mpenzi labda pengine ana rangi gani? Anaonekana vipi? Ana muonekano gani?
Ni handsome boy, ni mvulana fulani hivi. So mweupe wala so mweusi. And oh my God.
Anafananaje?
Handsome boy, yani ni handsome boy. Nikisema handsome boy yani ni mvulana fulani. Unajua mimi huwaga napenda wanaume watu wazima. Lakini yes.
Watu wazima kabisa.
Yeah, huwaga napenda sana wanaume watu wazima kutoka moyoni, lakini sasa huyu ni kijana mdogo.
Kutoka moyoni hiyo.
Kwa hiyo lakini yani naona kabisa kwamba ndoa ile, maisha yale nayaona.
Kwani unapenda wanaume watu wazima?
Watu wazima unajua wametulia kiakili.
Kiakili.
Mm.
Vijana.
Vijana bado wana mambo mengi sana ya kufanya.
Sasa na usi kijana.
Na huyu sasa huyu ni kijana, huyu ni kijana mcha Mungu, mpole, mstaarabu.
Wewe hapo binafsi.
Yani yeah, yani ni kijana ambaye hata yani huwezi kumfananisha na vijana wengine. Sidhani kama amewahi kwenda club, no, hajawahi. Sidhani kama ameshawahi kufanya mambo mengi, hajawahi. So ni kijana mpole, mstaarabu, yani nimeona afu ana akili sana yani. Nimekaa naye muda mchache, nimemuona ni mtu ambaye naweza kufanya naye maisha kwa sababu ana akili mno. Ana akili kunizidi mimi.
Na ni Mtanzania.
Yeah, Mtanzania. Ni Mtanzania.
Kwa hiyo anajihusisha na masuala ya biashara au ni mtu wa namna gani? Shughuli zake kuu.
Shughuli yake kuu,